Yes, one more time nimekutana na Dada Sanya ambaye alijipatia umaarufu mkubwa siku ambayo waziri mkuu alikuwa anafanya mkutano na wafanyabiashara wa Kariakoo, na yeye akiwa ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya vipodozi. Unaweza ukamwona vile ambavyo yeye ni ang'avu kuanzia uso wake, amehakikisha leo bwana rangi ambayo ameipaka kwenye kope imekolea kweli kweli. Mama, heshima yako.
Heshima yako na wewe mwandishi wa habari na nashukuru sana, marahaba.
Okay, sawa. Dada Sanya kama Dada Sanya ndio jina ambalo unafahamika sana Kariakoo, ama kuna jina lingine ambalo watu wanakufahamu nalo?
Jina langu maarufu nalojulikana sana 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 kwa hapa Tanzania, najulikana Sinyaa. Ndio.
Dada Sinyaa.
Ndio.
Unadhani kwa nini sasa Sinyaa? Ilitokea wapi Sinyaa?
Mimi naitwa Sinyagile. Babangu Mnyakyusa, mama Mchaga. Kwa hiyo nimekulia Moshi. Moshi wakashindwa kuita Sinyagile, wakaniita Sinyaa, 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 wanafupisha. Ndio.
Kule Moshi una utawala wako mkubwa sana eh?
Kule ndo kama ngomeni, yani kama Puti alivyo Urusi.
Eh? Kama Putin alivyo Urusi.
Ndio kule kwangu.
Nilisikia unasema kwamba nyumbani kwenu kwako kule ambako umezaliwa, ambako kuna familia yako, kaka, dada, unaitwa Bakhresa. Nielezee kidogo kuhusiana na hilo. Tanzania nimeona ameweka question mark. Bakhresa kivipi? Maana mama anamiliki mkwanja mrefu sana kiasi hicho mpaka kujiita Bakhresa.
Najiita Bakhresa katika familia ya watoto wa Mama Eva Kawaidi Kimambo, tuko 6. Mimi ndio kama mama wa nyumba. Yaani kwenye familia mimi ndio nategemewa kila kitu. Kwa hiyo na kakangu mmoja mkubwa anapenda kuniita Bakhresa, Bakhresa, kwa vile mimi ndio ninayewasaidia. Ndio.
Sawa. Hilo nimeona pia unafanya biashara vipodozi, lakini kizuri zaidi na kitu ambacho kimewashtua wengi sana ni baada ya kutaja gharama ambayo duka lako mtaji ambao unao pale dukani milioni 70. Kwa haraka haraka watu wakasema inawezekanaje mwanamke jasiri kama wewe? Hebu jaribu kuelezea Watanzania ambao walikuwa na hofu na milioni 70 ambao umewekeza kwenye duka lako Kariakoo.
Milioni 70 kuwa ni ndogo au nyingi?
Watu wanasema sio mchezo, mzigo ni umewekwa kweli kweli na Dasinyaa.
Mzigo ulikatwa na mzee Magufuli, ulikuwa ukweli. Hapo ndo nimefilisika sasa, ndo nanyanyuka nyanyuka hapo. Namshukuru bosi wangu Salah ananibusti busti, namshukuru dada Bahati wa Vikoba naye amenibusti busti, ndo nimenyanyuka tena. Ndio maana unaniita nakuwa jasiri sana.
Kabla ya mtaji wako hujafika milioni 70, mara ya kwanza duka lako lilikuwa na mtaji wa kiasi gani?
Mara ya kwanza sikuwa nimefungua duka, nilikuwa mchuuzi. Nilikuwa nasambaza mizigo tu, naenda hapo kwetu Taveta naleta nasambaza.
Kuna watu ambao wamesema wanafanya biashara ya vipodozi, lakini mbona watu wameangalia uso wako wakasema imekuwaje? Uuze vipodozi na uso uko hivyo jamani?
Unajua Tanzania wanapenda kujaji. Muulize mtu, mama umefanyaje? Mimi kwanza na stress, alafu naumwa sukari. Umenielewa eh? Kwa hiyo saa zote nakuwa ni mtu mbinde mbinde. Hata hivi nimetoka hapo, niko hapa, nimetoka hapa Klausi. Nimechelewa, sijala toka asubuhi. Kwa hiyo hali yangu kila nikisikia njaa au sukari ikipanda nakuwa nabadilika sura. Ndio.
Kwa watu ambao walikuwa na hofu na mwili wako, watu wakasema hivi kweli Sinyaa kweli jamani, mwili anaweza hata kukimbia jamani. Ndio jamani, watu wanasema mazoezi huwezi.
Si hayo jamani, nataka hivi tena. Si hayo jamani. Si unaona?
Watu tembea mpaka pale kwanza.
Ha.
Watu waone unavyoweza kukimbia.
Si unaona jamani nakimbia. Sija, na unaona natembea kawaida tu jamani. Naringa kwanza. Mtoto wa Kichaga hapa, mix ya Kinyakyusa. No tabu.
No tabu.
No tabu.
Sawa, nimeona video yako ambayo ulikuwa unamzungumzia Mbosso Khan, ni kama watu wameipenda sana, lakini pia imemfikia Mbosso. La zaidi la kumwambia Mbosso
Mimi la zaidi kumwambia Mbosso, nataka tutoe vitu mimi na yeye. Watu waelewe wanawake pia mabigi tunaweza.
wasiwachukulie poa.
Wasichukulie poa, mimi nataka ni perform na Mbosso.
Fanye show na Mbosso.
Nafanya show ya hatari yani. Show ya kibabe, Mbosso sikia hizo salamu. Usiogope hujapoteza.
Watu wajiuliza mbona pale umesema jimama ambalo lilikuwa linambeba wewe kama utamtunza vizuri kuliko yeye ambavyo ikula alikopotelea Tanga. Lishangazi fulani hivi. Unadhani Mbosso utamudu?
Yule shangazi wa Tanga, huyu shangazi wa Kichaga, sasa hapo ndo atapima yeye mwenyewe.
Mambo nayaweza.
Uchezea Wachaga wewe. Unachezea Wachaga?
Kwa Mbosso ajiandae kisaikolojia.
Ajiandae.
Msanii gani ambao unampenda sana mwingine wa Bongo Flava ambao unamfuatilia sana?
Nampenda Mbosso na Harmonize. Huyu Diamond alinizaraugi, namchukia, alinizarau kwenye kampeni.
Sasa tulikuwa ule ushamba ushamba, si unajua mtu wa moshi nini. Nikamfuata Diamond, Diamond, akanisukuma toka, na wakati huo nilikuwa na mawe. Nikasema mbona amenisukuma na mimi niko vizuri? Ah, mbona amenizarauje? Basi pale toka siku ile mimi simpendi tena, naona ni mtu anaringa.
Kabisa. Labda hujawahi kumsamehe Diamond kwa haya ambayo aliyafanya, labda na wewe kama mama ambaye tayari yule ni kama mtoto wako pia.
Nitamsamea akiniomba. Kwa vile alinizalilisha mbele za watu.
Lakini bado unapenda kazi zake na unasikilizaga nyimbo zake.
Napenda kazi zake, tafanyaje? Nazisikiliza, ni nyimbo kama ile alikanywa sijui dada Esma alimkanya mapenzi sasa basi, naye akusikia yakamkuta.
Hebu tukumbushe kidogo ya nyimbo basi.
Mama Esma aliniambia sasa mapenzi basi nikome niko.
Sawa, nyimbo ya Mbosso hata amepotea. Ile ya Mbosso ambayo ulikuwa unaipenda sana nayo unaweza ukatuimbia kidogo.
Nimeicheza leo hapo Klaus ile. Huyu hapa huyu nampenda sijaona huyu hapa eh. Unajua bwana, huko tu utaniuliza vizuri, Watanzania wana tabia ya kucomment, wanaweka maneno kashfa, hamjui mtu anaandika tu ovyo ovyo.
Kwa Watanzania ambao labda walikuwa wanasema huyu mama jamaa anafanya hata mazoezi apungue mwili wake. Mwili ni mkubwa kidogo, amenenepa sana, mama ajitahidi afanye hata mazoezi, afanye diet apungue. Unawaambia nini?
Wanisubirie modo wangu Mwijaku anaenda kunibadilisha. Amekubali kwenda kuniwekea puto.
Oh.
Kutafuta wadhamini waniwekee puto. Kama Peter Msechu. Na hapo walipo Kijazi na kuomba Dr. Kijazi, popote ulipo niangalie afya yangu, mimi sipendi. Niwekee puto dada yako, nikafanye kazi, nitakuadvertisia kazi yako vizuri.
Sawa. Labda kwa mtu ambaye anatamani pia asikie, wewe ni mama ambaye pia kuna vijana ambao wako mtaani, wanaona kila ambacho unakifanya, lakini wamevutiwa na ujasiri wako wa kuweza kuyazungumza yale kwa mbele ya waziri mkuu. Unawaambia nini mabinti wa kike ambao wanatamani kupambana na kuwa na upambanaji na nguvu kazi kama ya kwako?
Nachoambia mabinti wa kike, tusipende kuiga mambo. Alafu hakuna kitu kizuri kama ujasiri. Usiishi kwa kumwogopa huyo, utamwogopa huyu. Ishi kwa uasili yako na kusema kile kitu kilichoko rohoni. Paza sauti iwafikie wote.
Sawa mama, unashuhudia yale ambayo wanayafanya vijana sana. Wewe una watoto, una mtoto mmoja nimesikia. Una mtoto mmoja, wakati huo ambao una mtoto ulisema kwamba umegombana na mme wako aliyekuwa mmeo, umegombana naye labda. Vile maumivu ambayo uliyapitia, na sasa hivi labda unatamani pia kurejesha penzi lako kwa aliyekuwa mme wako, au umeshaamua kuendelea na maisha yako kama ilivyokuwa?
Mimi sitaki tena, nimeshazeeka. Nachotaka tulee mtoto tu. Mtoto kumwachia mama mwenyewe bila baba ni kitu kibaya sana.
Inaumiza kiasi gani mama kumlea mtoto peke yake bila kuwa na baba yake?
Mtoto kuna mahali lazima awe na baba. Baba atamwambia hichi si sawa, hichi. Kishirikiana wazazi wawili kumlea mtoto inapendeza zaidi.
Labda kuna namna ambayo wewe ulitamani hata kuwa kwenye mahusiano mengine, kuwa na mume ambaye anakushauri hata kwenye biashara zako ambazo unazifanya kila siku.
Wanaume wa sasa hivi waongo mwanangu. Watakurudisha nyuma kama kausha damu.
Kausha damu imekukausha kweli kweli. Haikomi mdomoni kwako.
Si walibeba redio yangu.
Kwa unamsikiliza Mbosso akabeba redio.
Mbosso ulipo naomba ulilie redio. Redio ilichukuliwa na kausha damu, sisikii tena nyimbo zako.
Jamani. Mbosso amekusikia.
Na wala sisemi kwa kumficha, mimi shabiki yako unajua, kuna zingine niliimba nikatoa tikotiko nikatreni sana, wengi wakakomiti vibaya, wakakandia. Lakini mimi nimeshazoea matatizo. Mimi nachomba niletee redio Mbosso.
Alete redio.
Leta redio Mbosso, hata kama 10,000, lakini unipe wewe na mkono wako nitafurahi zaidi. Sio nimeshindwa kununua, lakini nataka wewe unipe.
Hiyo tiko tiko ni nini mama?
TikTok.
Tik?
Tok.
Tik?
Tok.
Ndio unaita tiko tiko. Huko huo unapostigi video zako sasa.
Huko ndo nyumbani. Sasa Kariakoo kulikuwa mna biashara. Ukikaa unajichukua tu TikTok, unarusha huko na treni.
Unafanyaje?
Unachukua nilivyofundishwa na dada moja. Sasa mimi nikaa naona ni mahali kwa kujiliwaza hii narusha, nikiona watu wana comment mimi naona wapumbavu tu.
Wana trend tu.
Naona wajinga tu.
Bana sawa mama. Labda unawakaribishaje biashara yako? Mtu akitaka kukupata kwa ajili ya biashara, kupata vipodozi, kupata huduma zako labda.
Napenda kuwakaribisha kwenye biashara yangu, na leo rafiki yangu mmoja ameondoka kwenda Dubai, atakwenda tena China kuchukua mizigo yake, anaitwa Angel. Namba yangu ya simu mimi ni 17 17 40 0715 49 17 19. Ukitaka pochi, ukitaka hereni, vitu vya harusi, huyo rafiki yangu anaondoka leo. Na kutoa namba zake za simu, anaitwa Bienjo Mlai. Na peni namba zake za simu atawapost, na mtaangalia kwenye posti yake. 0767 58 56 28 28. Atarusha vitu 0767 56 28 28. Anaitwa Angel Mlai, atarusha vitu vyake huko. Ukitaka hereni, ukitaka pochi, ukitaka chochote kile, ataingia kwanza Dubai akanifungilia kwangu ndo aingie China.
Niliona kuna watu wanakufananisha na Khadija Kopa.
Mi simjui hata kwa sura.
Umjui mamake na Zuchu.
Namuona tu kwenye TV, lakini mi si mshabiki wa tarabu. Mi pesa tu ndio ilionileta mjini. Pesa kanisani, kwenye sherehe za Wachaga wenzangu.
Watu wakamwage bia kule.
Tukanywe, mwache nini lewe mpaka asubuhi, niache niende turururu tu, niache niende, moyo niache, moyo niache kake nyumbani nilikotoka majanga.
Bana, asante sana mamangu. Mimi nikushukuru sana.
Amen. Karibuni sana Kariakoo, wateja wote nawakaribisha, karibuni mfurahi, huduma mtapata nzuri. Namba yangu ya simu hiyo iliyorushwa hapo, nawakaribisha. Na kama kutatokea mtu yote anataka mtu amfanyie tangazo, promo ya kitu, anione, asiogope. Tutaongea, bei ni nzuri, rafiki. Hakuna pesa inakataliwa mjini. Anayekataa pesa sio mtafutaji wa pesa. Hata shilingi 100 ni pesa, mradi tu tuelewane. Hata shilingi 500 ukinipa ni pesa.
Kabisa. Shukrani sana.
Haya, na wewe pia mwanangu, pambaneni, maisha ni kupambana. Msikubali kupotea mjini. Mmeona vijana wamepotea kwenye majanga ya dawa za kulevya, ushoga. Naomba mpambane, muwe mfano mzuri.
Asante sana.
Amen.